Global Youth Empowerment Institute ni taasisi ambayo imelenga kuempower vijana katika nyanja tofauti tofauti. Na leo ukiangalia tumekuja shule ya sekondari Gerezani kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi. Sisi tunaamini kwamba kama unataka kuweka mbegu kwa vijana ambao watakuwa na msaada kwa taifa, ni vizuri sana pia kuanzia kwa wanafunzi, kwa sababu hawa ni kizazi ambacho wanasema ni kizazi cha leo, ni kizazi cha kesho. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuwa empower. Tulikuwa tunazungumza nao hasa kuhusiana na mambo ya academic excellence pamoja na nidhamu, discipline and academic excellence pamoja na ethics, kwa sababu hivi vitu vinaenda pamoja. Sisi kama taasisi tunaona vitu vingi tunapokuja kutembelea kwenye shule hizi, tunaona vijana ambao wana hali, tunaona wanafunzi ambao wana ndoto kubwa, na tunaamini kabisa mbegu tunayopanda itaota kwa hao wanafunzi. Kesho kesho kutwa tutakuwa tuna viongozi, tutakuwa tuna madaktari, tutakuwa tuna watu bingwa ndani ya nchi hii kupitia hizi program tunazozifanya. Na hatuishii kwenye mashule tu, tunazo program nyingi za vijana kwenye vyuo, pia tuna program za mtaani, kwa sababu sisi ni taasisi ambayo inalenga kumuinua kijana kiuchumi, kitamaduni na kimaendeleo. Lakini pia niombe wadau mbalimbali waweze kushirikiana na sisi. Kama mnavyoona kwa wanafunzi, wanafunzi wana ndoto nyingi, wana vitu vingi, lakini pia yako mahitaji ambao wanahitaji. Kwa mfano kama hapa wanahitaji maktaba na vitu vingine. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wadau kuweza kuwaomba kuweza kushirikiana na sisi ili tuweze kutimiza hizi ndoto, kwa sababu tunajua kwamba hizi mbegu tunazopanda kwa wanafunzi, kesho kesho kutwa hawa ndio watakuwa watu wa maamuzi wa nchi, hawa ndio watakao kuwa wana mchango mkubwa sana kwa taifa.
Tunawashukuru Global Youth Empowerment Institute kwa kuja kututembelea siku ya leo. Tumejifunza vitu vingi ukiwa chini ya mkurugenzi wao Amina Sanga. Ametufundisha watoto vitu mbalimbali kuhusiana na masuala ya bidii, nidhamu na jinsi ya kuchagua marafiki wazuri. Tumefurahi kwa kweli, tumejifunza vingi, lakini pia tunatamani kwamba isiwe mwisho wa kututembelea, tuwe na mahusiano, kwa sababu watoto wetu hawa wanahitaji kujifunza zaidi nje ya darasani. Kwa hiyo tunatamani tuwe na mahusiano nao ya kudumu pamoja na washikadau wengine wa elimu, tuwe na mahusiano ya kudumu, wanafunzi wetu wapate fursa za kujifunza vitu mbalimbali, skills mbalimbali ambazo zitawasaidia hata wakimaliza masomo yao. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano huu udumu. Tunashukuru sana.
Naishukuru sana Global Youth Empowerment Institute kwa kuweza kutuelimisha na kutuhamasisha sisi wanafunzi juu ya masuala mazima ya kuweza kutimiza ndoto zetu na kuweza kufanikiwa katika maeneo mbalimbali tunaweza kwenda. Kwanza wameweza kuzungumzia vitu vitatu. Kitu cha kwanza kabisa walichoanza kuzungumzia ni bidii. Unapokuwa na bidii sehemu yoyote lazima uweze kufanikiwa, kwa sababu unakuwa na jitihada na kupambana ili uweze kutimiza malengo yako.
Kwanza ningependa kuwashukuru Global Youth Empowerment Institute kwa sababu imekuja leo hapa shuleni kwetu na imetufundisha vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuvizingatie tunapokuwa tunaishi. Kitu cha kwanza ametufundisha kwamba tuwe na bidii. Tuwe na bidii kwa sababu gani? Tukiwa na bidii tunaweza tukafanya vitu vikubwa ambavyo si wenyewe hatutaweza kuvitegemea. Kwa mfano, tukiwa na bidii katika masomo yetu tutaweza kufaulu vizuri. Na vile vile ukiwa na bidii sio kufaulu tu vizuri. Ukiwa na bidii utakuwa unawavutia watu wengine waweze kukuiga kile ambacho unafanya nini unakifanya, na wewe na wao waweze kukifanya ili waweze kufanikiwa. Vile vile tumefundishwa kwamba tuwe na nidhamu. Ukiwa na nidhamu unaweza ukafanya vitu vingi. Kwa mfano, ukiwa na nidhamu katika masomo yako unaweza ukafaulu masomo yako yote. Kwa mfano, kama kuna watu wengine yani wanakuwa wana nidhamu na yale masomo machache. Yani kwa mfano mtu anasoma science anakuwa na nidhamu kwa masomo ya science, lakini masomo mengine anakuwa na dharau.